Ndugu zangu wapendwa, nikitazama ninaona weupe kutoka huko tareni mpaka kule mwisho, watu wenye kupendeza kama malaika. Ndugu zangu wapendwa, kwa kweli inatia moyo kuona akina mama wengi namna hii kupenda kujiunga na shirika la Mtakatifu Ana na kuiga maisha yake. Mtakatifu Ana mnajua ni nani? Mtakatifu Ana ndiye mama wa Bikira Maria. Na Bikira Maria mnamjua ni nani? Bikira Maria mnamjua ni mama wa Kristo, mama wa Mungu. Kwa hiyo kweli inatia moyo kuona kundi kubwa namna hii wameamua kumfuata huyu Mtakatifu Ana. Mnajaribu kufanya nini? Kuishi kama yeye alivyoishi. Tumesikia kwamba na tuwasifu, somo la kwanza nasema haya, na tuwasifu watu wa utauwa. Na anasema kazi zao hazitasahaulika na matendo yao mema yatadumu kwa vizazi. Basi yule ambaye maisha yake ni mazuri, kweli tunakumbuka huo uzuri wa maisha yake na kazi ambazo alizofanya, alizotenda, kawaida hazisahauliki. Kwa hiyo hata kwa Mtakatifu Ana tumsahau, kwa sababu tunajua kwamba alimzaa Bikira Maria, akamlea vizuri Bikira Maria, ambaye baadaye huyu anakuwa Bikira Maria anakuwa mama wa Mungu. Twawezaje kusahau utakatifu wa huyu mama? Haiwezekani, kwa sababu yale mazuri ya kwake yanadumu muda wote. Ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Hata mama wa kawaida huwa anakumbukwa kwa matendo yake, huwa anakumbukwa kwa wema wake. Ndivyo ilivyo. Tutakukumbuka kutokana na matendo yako, tutakukumbuka kutokana na wema wako. Na kawaida mama husifika, hujulikana kutokana na wale watoto wake. Mara nyingi na kwa hivyo, kama vile tunavyomsifu Mtakatifu Ana kwa sababu ya huyu mtoto Bikira Maria, ndivyo hivyo mwanamke atasifika kutokana na wale watoto aliowazaa. Kwa hiyo ukitaka watu wakusifu na ukitaka watu wasikusahau katika maisha yako, basi toa malezi mazuri kwa watoto wako. Na upotoa malezi mazuri kwa watoto wako, hao watoto wako jinsi watakavyoishi vizuri na jamii, watu watasema nini? Watu watakusifu wewe mama. Hata katika maandiko matakatifu, Kristo alipokuwa na ubirubiri, akatokea mtu asema kwamba heri tumbo lililokuzaa, heri maziwa ulionyonya. Yaani waliokuwa wanamsikiliza Kristo na matendo yake aliyokuwa anafanya, wakamsifu mama yake Bikira Maria kwamba huyu alimbeba, huyu alimnyonyesha. Nanyi akina mama, ninyi wa Mtakatifu Ana, kwa kweli mtakumbukwa Na mtasifiwa kutokana na jinsi ambavyo mnatoa malezi kwa watoto wenu. Katika maisha ya kawaida, wako wale ambao wanaojisikia heshima mbele za watu. Mfano, umetoa malezi mazuri kwa mtoto wako na mtoto wako akafanikiwa katika jamii, akawa na nafasi fulani katika jamii, nafasi kubwa tu katika jamii, au akafanikiwa kiuchumi, labda biashara zake, na huyu mtu ni mkarimu na kadhalika. Kweli mama, unajisikia amani na unajisikia kwamba mbele ya watu una heshima kutokana na huyu mtoto uliyemzaa. Lazima unajisikia heshima kati ya watu, kati ya kina mama wengine, kati ya jamii, unajisikia kwamba una heshima kwa sababu yule uliyemzaa kwenye jamii basi ni mtu ambaye mwenye heshima zake. Lakini ukikosea katika malezi, ukikosea na baadaye ukajikuta kwamba wale ambao umewazaa basi maisha yako hivi hivi, unajisikia huna amani kabisa katika jamii. Unajisikia huna amani kabisa. Unajisikia huna amani kabisa. Unapoona mtoto wako maisha yake si mazuri, maisha yake katika jamii sio mazuri, anapuuzwa na kadhalika, unajisikia vibaya kabisa kabisa. Wako hata kina mama wengine ambao wanafika mahali hata wanaamua kutoa hata maisha yao wanapoona watoto wao wamekuwa vituko katika jamii. Anajisikia hana amani anapotembea mbele za watu kwa sababu sema kwamba huyu si mama wa ile dude, si nani yule, si mama wake, si ndio huyu. Kwa hiyo mama zangu, narudia tena, ukitaka uwe na heshima katika jamii, watu wa kuheshimu, basi watu wanaangalia wale ambao umewazaa. Kama tunavyomwangalia Mtakatifu Ana, kwa yule aliyemzaa Bikira Maria, ambaye huyu Bikira Maria amekuwa mama wa Mungu. Narudia tena nikisema, ukitaka ukumbukwe, basi fanya mazuri katika jamii, utakumbukwa, na matendo yako mazuri yatadumu milele, yatadumu muda wote, kwa vizazi, kwa vizazi. Hata ukifa watu watakumbuka, mama huyu alifanya kitu hiki katika parokia fulani, alifanya kitu hiki katika chama, alifanya kitu hiki katika jamii. Watu watakukumbuka vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo tujitahidi, mama zangu, tujitahidi kufuata mfano wa nani? Wa Mtakatifu Ana, ambaye wema wake unadumu mpaka leo, na ndio maana na ninyi mmejiunga katika shirika hilo, kwa sababu kuna yule mama ambaye alizaa mtoto mzuri ambaye na huyu mtoto anakuja kuwa mama wa Mungu. Katika Injili tumesikia kwamba heri macho yenu yanayoona na masikio yenu yanayosikia, maana manabii na wengine walitamani kuyaona mnayoona ninyi na kuyasikia mnayosikia ninyi, na haikuwa hivyo, walitamani. Sasa sisi ambao tupo baada ya ujio wa Kristo, kwa kweli tuna bahati, kwa sababu tunaishi katika enzi ambazo Kristo alituletea habari njema na ujumbe wake ambao ni mzuri. Wale wakale huko hao walikuwa wanasubiria Mwokozi, walikuwa wanasubiria kwa hamu sana kwamba Mwokozi anakuja, yule ambaye wakutuletea habari njema. Walitamani sana, lakini kwa bahati mbaya hakuona hayo. Na enzi hizo basi utakuta mfano katika maandiko kwamba jicho kwa jicho, yaani mtu akikung'oa jicho na wewe umng'oe jicho, Akivunja mkono na wewe mvunje mkono. Lakini kwa ujio wa huyu sema kwamba mpende jirani yako, mpende jirani yako kabisa kama mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo huna haja ya kumtoa nini jicho kwa sababu yeye amekutoa jicho. Ujumbe wake ni habari njema. Kwa hiyo manabii walitamani sana kupata hiyo habari njema, lakini basi hiyo haikuwepo. Sasa Kristo anatuambia sisi Kwa kweli tuna bahati na mafundisho yake kwa kweli yapo, na mafundisho yake kama yalivyo yapo katika kanisa. Tena kanisa letu Katoliki hatujachakachua kile ambacho Kristo alichosema, ule ujumbe wake bado tunauishi vile vile. Sasa nawarudi ninyi akina mama, nawarudi sasa. Mmeshangilia vyema, mmeshangilia kwamba na mnafahamu kwamba kwa kweli yale ambayo Kristo aliyotufundisha yapo katika kanisa, yaani Katoliki. Hatujachakachua chochote, kama tumeshikilia vile vile. Sasa siku hizi si watu wanazuka, watu wanazukazuka huko tu na mafundisho yao. Mtu atatoka atasema mimi ni mtume, huyu atasema mimi nabii, huyu atasema sijui nani. Wako watu wa namna hiyo ambao wanazuka nyakati zetu, wanazuka nyakati zetu na mafundisho yao, na mengi kwa kweli kama mnavyojua, mengi ni udanganyifu tu, wengi ni udanganyifu. Lakini basi wanapata na wafuasi wako ambao wanaofuata, wako wanaofuata. Hata wa sisi ambao tunajiita Wakatoliki, kuna ambao natoka katika ibada ya misa leo Jumapili, natoka kanisani, baada ya ibada ya misa huyo anapanda basi anakwenda si wapi huko anakojua, na rozari yake shingoni, anawahi huko. Yapo vitu namna hivi vipo kwa nyakati zetu sasa hivi. Na idadi kubwa ya hawa na mahangaiko ni akina mama. Idadi kubwa, wewe jaribu kuangalia tu. Angalia kwenye nini, kwenye haya majumuiko ya huko, utakuta wengi wao asilimia labda 90 ni akina mama ambao wanahangaika huku na kule, huku na kule. Hii sio siri, ipo wazi, ipo wazi. Ni vizuri tukabakia waaminifu katika mafundisho ya kanisa Katoliki. Usikubali kuyumbayumba huko na kudanganywa. Utakuta kina mama wanaondoka kwenye mabegi, mara mwingine amebeba udongo anapeleka sijui wapi huko anakojua, mwingine amebeba nywele za utosini, Mwingine sijui amebeba sijui chumvi, mwingine maji. Ukipita sehemu nyingine unaweza kukuta mtu amebeba maji mengi mengi tu anaondoka nayo, anapeleka nyumbani. Maji mengi tu amebeba, anapeleka nyumbani, ametoka nayo mahali fulani. Ipo maji mengi tu, ameelemewa na maji, sio anaenda kuogea, sio anaenda kupikia, mimi sijui, wanajua wenyewe wanaobeba. Ni vizuri kubakia kuwa na msimamo. Usikubali kudanganyika ovyo ovyo. Tusikubali kudanganyika ovyo ovyo. Huwa mnaona hata kwenye nani, kwenye clips, kwenye WhatsApp huko mambo ambayo yanatendeka. Unakuta mtu amesimama kwenye pipa, Mtu amesimama kwenye pipa la maji. Alafu ana kikombe, ana kikombe. Amesimama humu ndani, miguu yake hatujui ikoje, amesimama humu ndani na kadhalika. Alafu watu wanakuja kwa mstari, watu wananyweshwa yale nini, yale maji. Nadhani mshawahi kuona vitu vya namna hiyo, mnaona kwenye WhatsApp. Watu na akili zao, watu na akili zao. Hata na wasomi kabisa utaona kabisa. Watu wanaunga mstari kwenda kunywa maji hayo. Sehemu fulani pia tusikia mtu wanalishwa jiki, Jiki ile ambayo ina nani nguo, naondoa madoa kwenye Kwenye nguo. Sasa unanyweshwa jiki ili kuondolee makosa yako, kuondolee dhambi zako. Yaani tangu lini ndugu zangu, tangu lini jiki inakuondolea mahangaiko? Tangu lini? Vipo vya namna ambavyo vinatendeka sasa hivi. Na wapo nani wengine, wapo wahubiri wengine hao wameshasema waziwazi, wanasema kabisa waziwazi, bila shaka ameshasikia katika mitandao, wanasema waziwazi kabisa kwamba jamani, wanaozuka sasa hivi wanawadanganya waamini. Wanasema yani yeye ana kundi lake, lakini afika mahali anawaambia watu, jamani, mnadanganywa, mnadanganywa. Na wengine wamefikia hata hatua ya kusema ule ukweli kabisa kabisa. Wanasema mnayoyaona, mnayosikia huko yatafutika, litabakia kanisa hili Katoliki. Anasema wako wanasema namna ile, wako wanaosema namna ile, wanaotambua udanganyifu ambao unaendelea, kwamba mtu nia ni kupata hela, mtu ni kupata hela kwa namna ambazo anavyojua yeye kupata hela. Sana wale ambao wako rahisi kudanganywa, basi mtu anakwenda huko, mtu anakwenda huko. Tusiwe ndugu zangu wapendwa sana kina mama, tusiwe rahisi kuyumba yumba, leo hapa, kesho kule, kesho kutwa kule, kesho kutwa kule. Kuyumba yumba huko kweli. Mtu mmoja akasema kina mama watafika mbinguni wakiwa wameshachoka sana, eh? Kwa sababu leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule, hivyo hivyo anazunguka huko huko na huko na huko, na mwishowe anakuja kugundua kwamba kweli hapa nina nini, hapa ninadanganywa tu, nadanganywa. Alafu mwingine hata baada ya mahangaiko hayo yote na nini na nini, alafu baadaye unamwambia kwamba wewe unachanganya changanya mafundisho, tunakunyima sakramenti. Alafu baadaye anakuja juu anasema kwamba kwa nini uninyime sakramenti? Kumbe ameshatambua, yani mtu huyo huyo kumbe anatambua thamani ya thamani ya Ekaristi, anatambua hiyo. Sema kwa nini unanyima hii? Kumbe anatambua. Kama unatambua thamani ya Ekaristi, kwa nini wayumba yumba? Kwa nini? Kwa nini unayumba yumba? Kama unajua thamani ya Ekaristi, kwa nini uyumbe yumbe? Utakuta katika jamii hata wa mtu ambaye unamfahamu na kadhalika, unajua tu mtu wa kawaida tu, lakini ghafla mbimvu anachukua nini? Anachukua nini? Anachukua sima mbao, alafu hata na magunia, anajenga nini? Anajenga kimahali, amepata kaeneo, anajenga hapo kwa kanisa, anaanza kuhubiri haleluya, haleluya, haleluya. Alafu wewe na akili zako tayari unaanza kumfuata. Mtu ambaye unajua historia yake kwamba ni mtu wa kawaida kabisa, alafu unaanza kumfuata huyo. Wapo watu wa namna hiyo wanafuata. Ni rahisi tu kudanganyika. Ndugu zangu, kwa kweli tuwe makini, tutadanganywa sana na mwishoni tunachanganyikiwa kabisa kabisa. Mwishoni tunachanganyikiwa. Tubakie imara na msimamo wetu katika imani yetu. Usichanganye changanye mambo. Usichanganye changanye mambo. Kwa hiyo tashangaza wale ambao leo hii wanaingia kwenye shirika hili. Sinaona kuna na medali pale tutazibariki, watavalishwa, na vitabu wanapewa. Alafu Jumapili ijayo baada ya ibada ya misa kanisa iliyohudhuria, baada ya hapo huyo umuone ameenda si wapi kule, tutakushangaa sana. Tutashangaa sana. Na rozari shingoni, labda hata na medali hiyo sio ataenda nayo huko, mimi sijui. Huko kawaida Jumapili utaona, angalia tu Jumapili utaona sehemu ambapo kuna wao wanajiita wahubiri na kadhalika, utaona tu watu wametoka kanisani Katoliki huko, wametoka huko, baadaye huyo ameshiria kule, ameenda huko, ameenda huko.
Akina mama tunaombeni sana, tubakie imara, usikubali kuyumbishwa yumbishwa, usikubali kudanganywa. Utafika mahali utachanganyikiwa kabisa kabisa. Unaacha kile ambacho ni sahihi, unaenda kwenye udanganyifu. Hapana, tusiwe rahisi hivyo, tafadhali sana. Tubakie imara katika imani yetu, na huyu Kristo ambaye tunayemwamini hatatuacha katika mahangaiko yetu, atatusaidia. Wengi wanazunguka zunguka kwa sababu wanatafuta miujiza. Ndio hivyo ilivyo siku hizi. Natafuta miujiza. Watu sasa hivi wanatafuta miujiza, wanahangaika kutafuta miujiza, watendee kitu fulani katika maisha yao kwa ghafla tu. Hiyo haipo, haipo. Usitafute miujiza, utaonekana mtu mjinga sana. Ni kama sehemu fulani mliwahi kuona kundi la watu wengi maelfu, alafu yuko mhubiri anawaambia chukua simu, chukua simu yako, fungua simu yako. Haya, unaichukua simu yako, iwashe sina nini, alafu nyosha juu, nyosha juu. Watu maelfu wananyosha juu simu zao yuko juu, alafu anasema pesa ingia, pesa ingia, pesa ingie, pesa ingia, pesa ingia, pesa ingia. Alafu kute mtu amesoma mpaka form 4, form 6 mpaka chuo, hata zaidi hapo labda na degree na kadhalika, na yeye amenyanyua simu namna anasema pesa ingia, pesa ingia. Yaani tunaonekana watu ajabu sana. Pesa itaingiaje kwa mtindo wa namna ile? Pesa ingia, pesa ingia. Pesa haiwezi kuingia kwa mtindo wa namna ile, haipo, haipo. Mwenyezi Mungu hawezi kufanya upuzi wa namna hiyo, ni upuzi, haipo kabisa. Pesa ingia, Mungu hafanyi kitu cha namna ile. Na utakuta hao pengine wameshafanya nini, au wameshatafuta watu kadhaa huko na kuwapa hela na nini haya, au kutoa hela kwa watu wengine huko, alafu wakati napofanya namna hii na nini, basi si wameshachukua namba zenu, wameshachukua baadhi ya namba za watu huko, kwa hiyo na hela inaingia kule, na baadaye anawaambia hebu angalia kuna pesa imeingia. Kwa hiyo mtu anaonyesha mkono, pesa imeingia, mwingine anasema pesa imeingia, mwingine anasema pesa imeingia, kumbe hizo tayari huko watu wameshachukua namba zao, alafu wana nini kule. Udanganyifu tu. Mtu na akili yake unyoshe simu namna hii kwamba pesa ingia, pesa ingia. Wapi na wapi? Haiwezi kuingia. Yaani ndugu zangu, yani inasikitisha sana. Mtu na akili yake kabisa, na akili yake timamu anafanya hicho. Au sehemu nyingine waambie kwamba eti funga macho yako, funga macho yako, fanya mikono namna hii, jifanye unaendesha gari, unaendesha gari namna hii. Alafu mtu na akili yake na usomi yake anafunga macho anaendesha gari namna hii kwamba atapata gari. Wapi na wapi ndugu zangu? Yaani akili ya kawaida, yani hakuna kitu cha namna hiyo. Cha namna hiyo. Au sijui fungua pochi yako, fungua pochi yako, nyanyua juu namna hii, pesa itaingia. Wewe unafungua pochi hela iingie. Hiyo hela itatoka wapi? Lazima ufanye kazi ndio upate hela, sio kwa jinsi ya namna hiyo. Sio kwa jinsi ya namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone mambo mengi ambayo yanatendeka katika nyakati zetu sasa hivi, ambapo udanganyifu uko mwingi na sema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kweli kuna mia ya watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii ipo tunachokiona sasa hivi, kwa kukosa maarifa. Tumia akili yako na tu kwamba hapa ni udanganyifu, hakuna chochote. Tumia akili yako ndugu zangu wapendwa, mama zetu, tutumie akili zetu, tusikubali kudanganywa kirahisi namna ile. Tusikubali. Bakia mara katika imani yenu. Nadhani baada ya kusema hayo, natumaini kuanzia leo hii hatutazamii kuona ninyi ambao mmemsikia kwamba labda Jumapili baada ya ibada ya misa huyo mtu huyo ameshaenda huko, si na nywele za utosini, si na nini, ameshaenda sehemu mbalimbali. Sitazamii kama kuna kitu namna hiyo. Na umeshaambiwa waziwazi kwamba kwa kweli vitu vingine tunadanganywa tu. Tusitafute miujiza.
Tusiwe watu wa kutafuta miujiza. Kizazi cha sasa hivi tunatafuta miujiza. Hapana, tusiwe watu wa kutafuta miujiza. Tuishi vizuri mafundisho ya Kristo, na hakuna kinachoshindikana kwa Kristo. Wewe kuwa karibu na Kristo, mlilie Kristo, basi shida zako yeye anajua namna gani ya kuzitatua. Basi niwatakie maisha mema wapendwa mama zetu. Tuige mfano wa Mtakatifu Ana, tutoe malezi mazuri kwa watoto wetu, na tukumbuke kwamba watoto wetu wanafanya nini? Watoto wetu wanaiga maisha yetu sisi. Mtoto anajifunza kwa kile anachokiona na kukisikia. Kwa hiyo mzazi akiwa, hasa mama, akiwa ni mtu wa sala, na katoto kanafanya nini? Katoto kanamfuata mama. Kumbuka kabisa kwamba mtoto anafuata kile anapenda kuiga mfano wa kile anachokiona na kukisikia. Kwa hiyo mama ambaye ni anaishi vizuri maisha yake ya Kikristo, na mtoto wake atakuwa hivyo hivyo, ataishi vizuri maisha yake. Sio anafuata mfano wa mama yake, anafuata mfano wa mama yake. Huwa nafurahi sana ninapoona katika ibada mbalimbali, unakuta wakati wa sadaka ama wakati wa zaka, unakuta mama amebeba mtoto wake, amebeba mtoto wake mdogo, amekabeba, anakuja mbele kutoa sadaka, alafu na pia nini na kale katoto amekapa pia nani sadaka. Kwa hiyo mama anapo nani namna hii, alafu na pia na katoto kale unaona kanadondosha sadaka kule kwenye hiyo sehemu. Basi mtoto anaiga kwa huyu mama, inakuwa safi kabisa. Yaani haya ndio mafundisho mazuri. Sehemu nyingine pia utakuta hii matoleo. Matoleo labda mama amebeba unga, labda kilo 5 za unga, lakini amebeba mtoto, lakini haka kaka mtoto kana kapaketi kasukari au kachumvi, na kenyewe katoto kalikobeba kanakuja kufanya na kenyewe kanakuja kutoa matoleo pale. Hayo ndio mambo mazuri ya kufundisha watoto wetu, kwa sababu mtoto anaiga kutoka kwa mzazi, hasa kwa mama. Manake mama muda mwingi yuko na mtoto. Kwa hiyo tutoe malezi mazuri kwa watoto wetu. Watoto wetu watakuwa watu wema hapo baadaye kutokana na maisha yetu sisi akina mama. Sisi akina mama. Kwa hiyo uwe mfano na sio makwazo kwa mtoto wako. Usio makwazo. Hata katika mavazi, usije kumkwaza binti yako. Hauwezi kumkemea binti yako amevaa vibaya na wewe mama umevaa vibaya. Si atakwambia kwamba mbona na wewe umevaa vibaya. Atakwambia hivyo. Lakini kama umevaa vizuri, unamkemea binti yako, atakusikiliza. Kwa hiyo watoto wetu wanaiga mfano yetu. Jamii inategemea sana malezi kutoka kwa wazazi. Sasa hivi wazazi pengine tumetingwa sana shughuli nyingi, tusisahau kutoa malezi kwa watoto wetu. Tusisahau kabisa. Tujaribu kuwasaidia na kuwa nao karibu. Usimwachie house girl kwa kila kitu. Na wewe mama, fanya kazi yako kama mama. Fanya kazi yako kama mama. Umpende watoto wako, na pia umpende nani? Umpende mme wako. Umtunze mme wako. Umjali mme wako. Hiyo ndio jambo zuri. Sasa kama kila kitu utamwachia house girl, basi baadaye utakaposikia kwamba upendo umehama kutoka kwako kaenda kwa house girl, wewe mwenyewe ndio umechangia. Wewe mwenyewe umechangia. Kwa sababu kila kitu umemwachia yule, unajiona kwamba huna muda naye. Na mtu ambaye ana muda naye nani? Ni house girl. Baadaye unakuja kwanza kufanya nini? Unakuja kulalamika. Oh, si nani, kuna mtu amenipindua. Wewe mwenyewe umefanya nini? Umejiundia mazingira ya kupinduliwa. Hukufanya nini? Hukupenda kumpenda mwenzako ipasavyo, ukawa naye kwa karibu, ila mtu mwingine amepewa fursa hiyo na mapinduzi yakafanyika. Tusikubali mapinduzi yafanyike, ila tufanye nini? Tuwapende watoto wetu, alafu tufanye nini? Tuwapende pia waume zetu, kuishi vizuri na waume zetu, kuwapenda, kuwatumikia. Mume wako ametoka kazini yuko hoi. Ametoka kazini yuko hoi, anakukuta huko pale nyumbani. Basi kuna wengine, akina mama wengine, utakuta ameketi Yupo na simu yake, mume wake ameingia, lakini yeye hana muda na mume wake, hata kumwambia mume wangu karibu, pole sana. Tena hata ana kamkoba nani, ana briefcase yake au si nini yake, hampokei yeye. Mama huko ana nani, yuko na ana chat na simu yake. Ana chat na simu yake, mume wake ameingia, hana habari naye na kadhalika. Upendo gani huo? Kumbe upendo wako uko kwenye simu na sio kwa mume wako. Uko kwenye simu na sio mume wako. Lakini mwanamke ambaye anajali, anayempenda mume wake, tangu anapokuja hivi tu tayari mume wangu karibu, anampokea, anamtayarishia maji huko, mume wangu karibu uoge na nini, na chakula kiko hapo, tena anakaa karibu naye, maana yeye si atakuwa yeye atakuwa ameshakula tayari, lakini anakuwa karibu naye pale, wanakula pamoja, wanaongea pamoja na kadhalika. Basi huo ndio upendo. Lakini mume anakula hapo huko huko na mambo yako, unahangaikia mambo yako. Mtakatifu Ana hakufanya namna hiyo. Alikaa karibu na nani huyu hakimu, wakaishi vizuri, wakatoa malezi kwa watoto wao. Basi mama zetu tujitahidi katika ulimwengu wa sasa hivi ambao ulioharibika. Tunasikia mengi ambayo yanatendeka, na hata utakuta mtoto amepoteza labda shilingi 200, mama anampa adhabu kali kabisa kabisa, anamchoma mikono, au anachukua kisu anakata sijui kwenye mapaja yake, au kisu anaweka kwenye moto mkali huko anaweka kwenye mapaja, fa fa fa. Mtoto uliyembeba tumboni miezi 9 ndio unamfanyia namna hiyo kwa shilingi 200 tu, kwa sababu amechukua shilingi 200. Kuna mambo ya ajabu ambayo yanatendeka ambapo tunaona kwamba kweli sijui shetani ameshatawala maisha ya wengine au kitu gani. Yule uliyemzaa, uliyemhangaikia, unampatia adhabu ya namna ile. Hapana, hapana, hapana. Kina mama tuwe na huruma kwa watoto wetu, tuwatendee mema. Hata kama mtoto amekosea, kuna namna ya kumrekebisha. Usiwe katili kwa mtoto wako tafadhali. Usiwe katili kwa mtoto wako, msahihishe kwa moyo wa upendo. Na ukimsahihisha kwa moyo wa upendo, mtoto huyu anakuwa vizuri na baadaye atakukumbuka wakati wa uzee. Lakini umekuwa katili kwake, utakapokuwa mzee wala hata kukumbuka. Atasema mama yangu, ona hata hili na hili kovu ni yeye aliyenipatia, hakunipenda. Hata kukumbukaje? Hawezi kukumbuka. Basi ndugu zangu, niseme mengi sana, walao hayo au machache au ni mengi, walao tuyazingatie katika maisha yetu, na ndio hapo tutampendeza Mtakatifu Ana ambaye tunamfuata, na pia tutampendeza Muumba wetu. Basi niwatakie kila laheri, na hasa wale wanachama wapya na ninyi kwa ujumla, kina mama kwa ujumla, maisha mazuri, maisha ya utaua, maisha yenye kumpendeza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.